Kupanda bei ya mafuta katika soko la dunia, kuimarika kwa dola dhidi ya shilingi na ucheleweshaji wa upakuaji wa mafuta bandarini ambao unachukua wastani wa siku 25, ambapo malipo kwa kila siku ni dola 20,000, zimetajwa ndiyo sababu za kuendelea kupanda kwa bei ya mafuta hapa nchini kwa kipindi cha miezi 6 sasa. Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA wametaja sababu hizo kipindi hiki ambacho baadhi ya watumiaji wa vifaa vya moto wakitishia kuegesha vifaa vyao wakidai huenda wakashindwa gharama za kuviendesha, ambapo wachumi wanasema huenda athari zake zikagusa wananchi zaidi. Temaluge Kasuga anatufahamisha zaidi.
EWURA imekuwa na utaratibu wa kawaida kutaja bei kikomo za kila mwezi ifikapo Jumanne ya kwanza ya mwezi na kuanza kutumika Jumatano yake, ambapo bei zinaonekana kupanda kwa asilimia 3.8 hadi asilimia 4.8. Petroli imepanda kwa shilingi 88, dizeli kwa shilingi 71, wakati mafuta ya taa yakipanda kwa shilingi 95, ambapo mkuu wa kitengo cha mawasiliano EWURA Titus Kaguo anataja sababu za kupanda kwa bei za mafuta.
Kuna matatizo kidogo kwenye upakuaji wa mafuta kwamba kuna ucheleweshaji wa meli ambao umetokea, na hii inasababishwa na kuna wakati kuna meli zilileta mafuta ambayo yalikuwa yako substandard, hayakuwa na ubora unaotakiwa. Kwa hiyo zilivyorudishwa, sasa tulivyoanza kuleta ile mfumo wa kuleta mafuta mengine tena, kukakutana na ile ratiba ya bandari ikawa kidogo ni mushkeli. Kwa hiyo hilo moja, lakini pia na soko linavyoongezeka, kama mahitaji yakiongezeka sana, ina maana mnaleta meli nyingi. Sasa zikileta meli nyingi, bandari yetu haiwezi kupokea meli nyingi kwa muda mmoja. Unakuta meli moja inaweza kukaa kwa haya mafuta ambayo tumeyatumia ni kama wastani wa siku 25 hivi inakuwa inapakua. Sasa hizo siku ni nyingi. Tunaposema ucheleweshaji wa meli bandarini tunamaanisha nini? Kwamba kila siku inayochelewa ni dola 20,000. Sasa unaweza kuona mwenyewe dola 20,000 zidisha kwa hela yetu ni shilingi ngapi?
Baada ya tamko hilo la EWURA, tumezungumza na wananchi ambao wao ni watumiaji wakubwa wa vyombo vya usafiri. Tumezungumza wa upande wa usafirishaji wa abiria, yani vyombo vya usafiri vya biashara, lakini pia wanavyovimiliki watu binafsi. Tupate maoni yao kuhusiana na kupanda kwa bei hizi.
Unategemea kwa hali hii ataendesha nani? Wewe ndo bosi, utakubali mimi nisiwe nakuletea hesabu tu nimekaa. Yaani hesabu ikija iko nusu, utaikubali hiyo?
Tunaumia, tunaumia, tunazidi kuweka mkono unazidi kuingia zaidi mfukoni.
Itakapozidi huwezi kuacha watoto nyumbani na njaa eti gari itembee. Bora gari ilale watoto waendelee.
Tumemtafuta mchumi Dr. Bohela Lunogelo kutaka kujua athari zinazoweza kupatikana kwa kupanda kwa bei ya mafuta nchini.
Zikipanda kama zile gharama za usafirishaji ambazo zimeidhinishwa na mamlaka haziwezi kumeza hiyo ile gharama iliyopanda. Unajua, wanapokubaliana nauli za mabasi kwa mfano na EWURA na usafirishaji wa mizigo, huwa wanaweka bei ya chini na ya juu. Sasa kama ikipanda ikazidi kile ambayo walikuwa wamekadiria, inamaanisha hata uendeshaji wa kibiashara kwenye mpango kazi wa wafanyabiashara inakuwa haiwaletei faida. Kwa hiyo inabidi tena waende EWURA kukaa kwenye meza na kufanya mazungumzo kwamba bei za nauli za abiria na za mizigo zipande.
Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma ya Nishati na Maji EWURA imekiri bei hizi zimepanda kwa kiwango kikubwa zaidi tofauti na ilivyokuwa kwa miezi iliyopita. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.